Yesu asifiwe. Ni siku nyingine tena na ni mwaka mwingine tumeweza kuvuka mwaka kwa neema ya Mungu. Tuko katika kanisa la Pentekoste Motomoto Church. Nilishakwambia huduma hii ipo chini ya Askofu Eliasafi na mimi niko na mtumishi wa Mungu. Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina nani?
Kwa majina yangu naitwa Atlen Sefania.
Atlen Sefania. Katika kanisa la Pentekoste Motomoto Church unatumika kama mwenyekiti. Tunahitaji kujua kama mwenyekiti una furaha kiasi gani kuupokea mwaka 2025?
Ninamshukuru Mungu. Furaha ya kwanza ni kwa sababu Mungu ametuvusha tukiwa salama. Wapo wengi waliopata ajali mabarabarani, wengine wamekufa, lakini furaha yangu ni kuona kwa sababu niko mzima, afya njema, wapendwa wenzangu, marafiki, familia. Kwa hiyo ninayo furaha ingia mwaka 2025 kwa kishindo, kwa sababu najua ni neema ya Mungu imetubeba, imetupa uzima. Kwa hiyo ninayo furaha.
Katika mwaka 2024 tumeweza kuona mambo makubwa sana kutoka katika kuongoza timu yako ya Praise Team Angels. Tutegemee mambo gani katika mwaka huu makubwa zaidi?
Mambo makubwa ni mazuri na tumejipanga vizuri zaidi kwa ajili ya kufanya huduma zaidi ya mwaka 2024. Kwa hiyo tumejipanga vingine namna nyingine tofauti kwa sababu Mungu ametuvusha, ametupa neema. Kwa kitendo cha kupata neema ya kuvuka mwaka 2024 kuingia 2025, tumepata neema kubwa ambayo zaidi ya yote tunapaswa kumtumikia Mungu zaidi ya vile tulivyokuwa tunamtumikia.
Mwaka lakini wamekutana na mambo magumu na wamekata tamaa, labda lakini wewe kwamba umebebwa tu na neema ya Mungu. Una nini cha kuambia?
Katika maisha tunazoishi, changamoto za maisha zipo, majaribu yapo, kukatishwa tamaa kupo. Jambo kuu la msingi ni kuangalia Yesu mwenyewe alikataliwa, Yesu mwenyewe alidhihakiwa. Kwa hiyo mitume na manabii, hata tukiangalia waliotangulia katika utumishi, walipitia nyanja nyingi ngumu, lakini hawakuacha. Lengo kubwa ni kuweka imani, changamoto, mapito yasikurudishe nyuma, kwa sababu unapopita kwenye mapito na changamoto, unapovuka, Mungu anakuimarisha zaidi ya vile ulivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo kupitia kwenye jaribu, kwenye mapito, mimi nakwambia ni imani, ni kipimo ambacho mtu kinamvusha kutoka hatua moja kwenda nyingine, kiroho, kihuduma, hivyo.
Neno la mwisho la kumwambia yule ambaye anapitia changamoto na Mungu amemwacha.
Asimwache Mungu. Jaribu linapompata Mungu anaruhusu. Lengo ni kukuimarisha zaidi, kusimama na kumjua yeye Mungu, na hawezi kukuacha. Jaribu lolote, changamoto yoyote unayopitia, Mungu hawezi kukuacha. Ndivyo alivyosema, na maneno yake amesema sitakuacha wala sitakupungukia. Na yeye ni Mungu anayetuwazia mema, anatuwazia mawazo ya amani kila wakati, kila muda. Kwa hiyo changamoto yako, pito lako unalopitia ni kipimo cha imani yako. Usiache wala usikate tamaa kuona Mungu amekuacha. Simama. Kama vile mtumishi wa Mungu Ayubu alijaribiwa, alikataliwa, mali zote, kila kitu, lakini hakuacha kumtumaini Mungu. Hata wakati ilifika wakati mke wake akamwambia, wewe mwanaume ni mpumbavu, kwa nini usikufuru ukafe? Waambatana pamoja na mateso yote na majaribu yote unayoyapitia. Lakini Ayubu alinena kwa mwanamke, kwa mkewe, akamwambia wewe ni mwanamke mpumbavu, maana hakuambatana pamoja na kila alicho. Alimwambia tupate mema tu na mabaya wapate kina nani. Lakini tunaangalia katika mapito na majaribu aliyopitia Ayubu, mbele kulikuwa na ushindi. Alikuwa na watoto wazuri zaidi ya wale aliokuwa nao. Alikuwa na mali zaidi ya vile alivyokuwa. Kwa hiyo majaribu, kukatishwa tamaa ni daraja ambalo linakuvusha kukupitisha kufika level nyingine katika huduma, katika utumishi, katika ukuaji wako wa kiroho. Kwa hiyo nakusihi sana usimwache Mungu kwa sababu ya changamoto.
Hapo umenipa swali kidogo. Umesema kwamba mke wa Ayubu alimwambia Ayubu kwamba amkufuru Mungu. Wapo wanawake katika jamii hawataki kupitia au waume zao wanapopitia magumu wanawacha na kuwakimbia. Wanawake kama hao wafanye nini?
Maana kitendo cha mwanamke, mke wa Ayubu kumwambia, manake imani yake ilikuwa ni ndogo. Manake tunazungumza hapo neno la Mungu ndani yake. Alikuwa na imani ndogo, aliona ni bora tu angeasi, angemwacha tu akafa. Lakini kumbe Kuna jambo ambalo Mungu aliliweka ndani ya Ayubu. Kwa hiyo hata sisi tunapopitia changamoto, matatizo, kuna kitu ambacho Mungu anakuwa ameweka ndani yako. Huduma yako ili ikue, lazima kuna mapito, lazima kuna changamoto ili kukua katika imani yako.
Mtumishi, mimi niseme Mungu akubariki sana.
Amina.
Amina.